Hello and welcome to No News. My name is James Dirango. Drama festivals. This year nayo tumekuwa na drama kwa festivals. Butere Girls High School walikuwa wamestage play inaitwa Echoes of War enye hawaku end up wakiifanya. Na mi kitu inaweza kuwa inanishangaza ni kwa sababu the government iko strict on kujenga stadium so that watoto wanaweza enda wakacheze. Na hawa wengine wanakuja na play lakini hawawezi wakaicheza. Opposition leaders wakiongozwa na Rigathi Gachagua wamekuwa na criticize the government over the Echoes of War play by Butere Girls. Lakini mbona mnakataza the government kuogopa wasichana? I thought hii mambo ya kufia women ni kitu tulisema tunaifanya as a nation. This week, former CS Justin Muturi pamoja na Gathoni Wamuchomba, Githunguri lawmaker, walikuja kucomplain about how the government ilikuwa ime withdraw their security officers. If you ask me, this is just a simple way ya the government kuambia that sasa inafaa wajichunge. City Pastor James Ng'ang'a ni mmoja mwenye watu wanashangaangaa how comes church yake anaijaza kila Sunday despite of zile gimmicks zote zenye yeye huwa anafanya. It is very simple. Angalia vile services zake huwa zina slap.
Kenya iko mambo mengi sana. Amka. Amka na makofia yako ya takataka. Toka hapa, enda nyuma huko.
Fasihi ni kioo cha jamii. After kile tuliona na the Echoes of War play, it is very clear that the government haitaki mambo ya kioo. As a miraa farmer, naweza kuwa na wasiwasi sana. After months of Kenyans kukwanga wana complain that SHA haifanyi kazi, finally the Ministry of Health imetupatia a listening ear and wakatu appointia a new SHA CEO. At least for her, please have mercy on us.